Mbona hizi ndoa wazipeleka misikitini, hizi ndoa waita mashehe, alafu mambo ya ndoa wanayofanya mpaka kuitwa mashehe kwamba ni ibada hii, mpaka kuitwa waalimu ni ibada hii, mpaka watu kuruhusu ende msikitini ni ibada hii. Sasa si wawaite wanamuziki waje waozeshe? Hawa wavuta bangi, walevi na nani waje waozeshe, wamalize mambo yao kimziki hivyo hivyo. Wawaite wazee wa matambiko huko waje waozeshe. Nyinyi mashehe mwafuata nini? Lakini kote huku ni kutaka kuidharau na kuidhalilisha dini. Sasa mimi nilikuwa ushauri nasema hawa ambao wanayasimamia mambo haya, kama wewe ni mzazi, kama wewe ni mlezi, wewe una masuhulia katika familia yako, unasikilizwa. Ukitaka kuifanya ndoa yako kama ibada, unataka kumwozesha mtoto wako kama ibada, basi ifanye ibada vile ilivyokuwa imepangwa katika Uislamu. Achana na mambo yote. Na ukitaka kuifanya ndoa yako ada na mila, basi usihusishe na Waislamu. Fanya na mila zako huko, muoane kimila. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unazingatia ndoa za kimila. Ozesheni huko kwenye mila zenu za babu zenu, msiozeshane Kiislamu. Pelekeni huko, lakini msitake kuchanganya dini na mila zenu, mkazipasisha mila zenu kwa nguvu ya dini. Msifanye hivyo. Na hivi ndivyo walikuwa wakifanya Mayahudi. Allah subhanahu wa ta'ala akawakataza, wala talbisu alhaqa bilbatil wa taktumu alhaqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batil, jambo la haki alafu malipisha nguo ya batil. Msifanye hivyo, na mkawa mwaificha haki na hali ya kuwa nyinyi mwajua. Mujitama umeoza. Yanayotusibu katika ndoa zetu ni matunda ya yale tunayofanya kwa mikono yetu. Kwa hiyo watu wanaishi ndani ya ndoa, siku ya kwanza tu wakishaingia kwenye ndoa, ya pili, ya tatu, wakikaa wiki hawa hawajakorofishana, ni fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndoa zinakwenda kwa kuyumba, hazina ile mawaddatan wa rahma iliyosemwa katika Qur'ani, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mawadda na rahma katika ndoa za siku hizi. Hilo jambo alipo. Au litaskunu ilaiha, sakina katika ndoa nyingi hazipo. Nyumba zimewafunika watu tu, lakini yanayoendelea ndani ya nyumba ni akbar, ni mambo makubwa ya aibu, mambo mabaya, mambo mwanamke anatamani atatoka lini kwenye ndoa yake. Hili dude hili jana dume hili litakufa lini hili, mimi niepukane nalo, afadhali ningepata mume kama fulani. Mtu yuko ndani ya ndoa na mume wake, pengine ashazaa mtoto wa kwanza, wa pili, atamani laiti angepata mume kama fulani, amfikirie mume wa mwenzie. Mwenzake kapata, innahu ladhu hadhin adhim, wallahi kapata bahati kubwa sana, mimi nipata jitu hili, mimi namuona mtu wa dini, ustadhi, au namuona kadha, nilikuwa namuona mstaarabu, kumbe yuko hivi. Kuna watu wanajuta kwenye ndoa zao, na ndio wengi wengi kabisa, si watu wachache, watu wengi. Leo wakisimamishwa watu 150, utakuta asilimia kubwa ya wanawake wanahisi moto katika nyumba zao, wanakaa wavumilie, tutafanyaje sasa? Mimi nina watoto tayari, watoto wangu watahangaika, wazee wangu washakuwa watu wazima, hawawezi kunitazama, ngoja nivumilie tulidude. Kuna watu wao wanachukuliwa hivyo na wake zao, na kuna wanaume nao wao wanaishi kwenye moto kwa wake zao. Anashangaa, ilikuwaje mimi nikamuoa huyu mwanamke huyu, mbona tabu? Yani kesi na mashtaka ni mengi, na anatishiwa, ukileta mchezo na kupeleka polisi, na ukileta hivi kuna mahakamani. Kwanza nyumba tumejenga sote, ona do, hii nyumba mimi nitaikosa hapa, mimi nitakupeleka ustawi wa jamii. Kwa hiyo basi bwana, ishi na hivi basi, yatulia bwana. Wanawake wamekuwa moto katika nyumba zao, tayari washatumia nafasi hiyo. Na ukileta mchezo kweli, usema mimi naongeza mke, tayari ustawi wa jamii, anakwenda mahakamani, nataka talaka yangu, tugawe nyumba. No, hii nyumba yangu sasa mimi nikuta nayo hii. Ambaye tugawe kwa sababu tumeshirikiana kwenye kujenga. Watu wanaogopa wake zao sasa. Ndoa zimeingia, watu wanakaa tu, wanaishi tu. Na ndio maana kuna watu nyumbani hakuwaweki. Akitoka alfajiri kisingizio cha kazi, Atakwenda huku kukaa, atarudi saa 4 saa 5, akija ananyata, amelala au bado, aogopa nyumbani mke wake. Kwa hiyo hana raha nyumbani, kwamba ana shauku kwamba ngoja niwahi kurudi nyumbani kwanza, acha nifunge haraka haraka niwahi nyumbani. Nyumbani kuna raha gani? Raha iko maskani, raha iko mtaani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja limadha litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala asema miongoni mwa aya zake na alama zake ni kujalia katika nafsi zenu wake. An khalaqa lakum min anfusikum.